This young man, as we sit here, he has an artificial leg, yeah?
Sasa mimi nilikuwa on my line of duty nikijua nilikuwa tu shuleni na hustle.
Yeah.
Ilibidi nilikuja nikapata accident.
Yeah.
Lakini ile accident penye nilikuwa nimepatia accident ni bado kwa kufia watu wawili. Pigwa ile picha ndio nirudi tena Embu. Rudi Embu ndipo kusomewa ile report niliambiwa mguu yangu imeharibika kabisa. So itabidi hii mguu ikatwe for the next life, eh.
Oh my God. And that time you're only 17.
Yeah. Yeah, I'm only 17 years, eh.
Yeah.
Hakuna kitu painful kama kukatwa mguu sasa. Juu unakuanga na ile mentality uko na bado ile mguu yako.
Na mguu, yeah.
Yeah, sasa unakutanga hata hiyo time umekatwa mguu, unaweza pata kidonda ingine kwa mguu bado. Juu unakutanga uko na ile sense ya kuwa unaweza amka anytime utoke kama unaenda msalani. Yeah, huyu jamaa ilibidi alikama akanishoot. Sasa kunishoot mimi huanga nashukuru God ajua kunishoot kwa kichwa, kwa tumbo. But alikuwa na target kunishoot tumbo lakini ile risasi haikuenda kwa tumbo.
Alikushoot wapi? Eh.
Iliingilia through my manhood, eh.
What?
Yeah, first aid.
Risasi sasa iko bado kwa mguu. It's still inside your leg.
Sasa iko kwa mguu. Yeah.
Aha. Hata sahi.
Sasa hata saa hii iko.
How now?
So nikapata mtu anaweza ni hold mkono anitoe anishike nipate kitu kama DL ama nipate kazi yenye naweza fanya at least niweze kujicover, niweze sasa kupata my own income.
Hello, my friends. How are you? Welcome to the Positive Peach 254. Today, I have such a beautiful story for you. But before we go there, remember, this is the channel that goes above and beyond to bring you stories that will inspire you, impact you, change you. Sometimes we show you doing treatment. Sometimes we let people give you their story. Sometimes I share my own story, all the above. So if you haven't already subscribed to this YouTube channel, please do so and God will bless you. If this story touches you, share it with somebody who you think it will impact, please. So I don't want to keep you waiting because the story is not mine. So it's better I introduce the young man that I have here with me today by the name Dennis. Atupatie story yake. What has happened to him up to this level? Why did he feel that he needed to share his story with you who is watching this story today? And please, after you listen to his story, please, after you listen to his story, reach out to him. I'm going to put a number down there. If you want to reach him, to encourage him, to support him, whatever it is, after he gives us this story, we will continue talking to you. Yes, and you will tell us right there on the comment. Comment, say something, whatever you want to say about to encourage this young man and to even encourage me. So let me welcome my guest today. It is none other than Dennis. Dennis, sasa, karibu sana.
Yes. Poa sana.
I understand you like talking Swahili sana.
Asante sana. Yeah.
So we will be mixing Swahili and English, please. So please, I hope you are okay with that. So Dennis, introduce yourself.
Right.
Tell us, who is Dennis? You know, where were you born?
Right.
Where do you live now? Hizo, tuanze hapo kwanza watu wajue Dennis ni nani.
My name is Dennis Gitonga Njiru from Embu County in a place called Runyenjes constituency.
Yeah. Okay. Okay.
I was born in 1993,
Mm-hmm.
grown in a family of two children, two parents, but right now I just live with my mom because the family had some differences.
Okay. Okay. Yeah.
So those are very personal. So we had to jump to my mother's side.
Yeah.
So after there, we grew in a good condition.
Yeah.
Then I went to primary school, in a private school.
Uh-huh. Yeah.
Then after there, kutoka hapo nikatoka kwa private school nikaenda public.
Uh-huh.
From public sasa ndipo nirudi tena nikaenda high school with my right leg vizuri.
Okay.
Sasa hiyo miaka yote nilikuwa in a good condition.
Okay.
Hapo sasa ndipo nilifika nikakuja mambo yangu ikaanza kuharibika.
Sasa, okay, so ulisoma tu kama watoto wale wengine kawaida. Umesema ulikuwa in a good family. Alafu kidogo kidogo ulikuja Nairobi lini?
Yeah. Nilikuja Nairobi 2014.
2014.
Yeah.
Is that when your life started taking turn to the worse?
No.
Hii safari yangu ilianza kuleta shida nikiwa form 2.
Form 2.
Yeah, form 2.
Okay.
Because nilikuwa primary school hadi form 1 nilikuwa na perform vizuri.
Yeah. Okay.
Sasa hiyo time tutoka kwa babangu tukakuja kwa side ya mamangu, ndio mambo ili change.
Yeah. Okay.
Unaelewa, juu babangu alisema hatatupeleka high school, hatatufunza. So mama alikuwa abebe ile burden yote ilikuwa ya family.
Yeah. Yes.
So now tulitoka hapo. Hapo ndipo kwetu kuna limango hizi miraa, hizi miguka. So I hope una understand hizo gari hata kwa barabara everywhere venye zina wanga zinaenda.
Ah. Eh.
Sasa juu hata nduthi kule home ndipo wanga zinatoa ile matunda, ile miraa kwa shamba zinapeleka kwa stage.
Eh.
So now you have to drive the motorbike kwa ile speed yote utaweza ili uweze kusave time, eh.
Okay. Eh.
Sasa mimi nilikuwa on my line of duty nikijua nilikuwa shule na hustle.
Yeah.
Ilibidi nilikuja nikapata accident.
Yeah.
Lakini ile accident penye nilikuwa nimepatia accident ni bado palikuwa pamekufia watu wawili. Different Fridays. Sasa msaa Friday kama ya leo palikufia mtu, then the next Friday pakufia mtu mwingine, then the next Friday ya tatu ilikuwanga ni mimi.
Wacha nikusimamishe for a minute for those who are watching so that you can connect to this story. This young man, as we sit here, he has an artificial leg, yeah? So he was involved in an accident, motorbike accident. But that's not all. He has more story that you just sit there and listen. Listen to this inspiring young man, what he's been through, and he's still sitting here and still going on and being full of hope in life. I had to stop you a little bit.
Right.
Ndio watu hata wakikuona hapo, unajua wajaelewa, wanakuona tu kuwa mzima, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa, so you were only 17 years old.
Yeah.
Ulikuwa tu na 17 years old. That's when you got involved to this motorbike accident.
Yeah. Those lives, yeah.
What happened?
Sasa nilipopata ile accident, nilikuja mguu ikavunjika venye mguu inavunjika.
Eh.
Sikuwa nimedamage any place of the body, but mguu ilikuwa ina shida peke yake. Sasa ile mguu ilienda hospitali, kulikuwa na Friday, hakukuwa na madaktari. So ilibidi niwekwe plaster, niende niadmitiwe, nilikuwa nawekwa plaster saa 5 ndio nilikuwa najisikia after kupata accident kutoka 3 p.m.
Wow.
Nilikuwa najisikia masaa ya 11 usiku.
Yeah.
Right. Sasa kutoka pale ndipo nilikuja nikawekwa plaster na daktari wawili.
Yeah. Uh-huh.
Sasa juu ile kuturn mguu na nini na nini, ndipo nilisikia out of pain na ndipo nilijisikia, wakaniambia niko hospitali nilipata accident, such thing, eh.
Yeah.
Kutoka hapo nilikuja nikarelease on Monday vizuri, nilikuwa nimewekwa plaster na nikaenda tena home. Sasa nilipoenda home that one week, mguu yangu ilikuwa imeanza kuturn, vidole za mguu za hii ya right sasa zilikuwa zimeanza kuturn black. Sasa my mom, yeah.
You're not getting blood circulation good. Yeah.
My mom ni mtu alikuwa anafanya a lot of research yangu, aliona sasa zile vidole za mguu, juu alikuwa ananitake care, akaona zimeanza kuturn black.
Yes. Yeah. Yeah. Aha.
Kaniuliza hii ya kwanza, ya pili. Sasa tulirudi tena hosi, kurudi tena hospitali, tuliambiwa niadmitiwe, ile plaster tena itolewe, then nifanywe check up tena.
Wow. Uh-huh.
Hapo ndipo nilienda nikakaa siku 3 hospitali, then nikaenda the first theater surgery.
Uh-huh. Okay.
Ulienda wakanikata hii mguu, ile sasa mguu wakaikata side ya kwanza na side ya pili wakaikata, wakaipea openings.
Mm-hmm. Mm.
At least uone kama kuna mishipa itaanza kuteremsha ile damu ianze kuteremka.
Mm-hmm. I get you.
Sasa I think ile cause ilikuwa kubwa sana, ilikuwa ile plaster ilikuwa imenishika, ilikuwa imeniminya ile mishipa yangu ilikuwa inateremsha damu. Fika hapo nienda surgery ya kwanza, wakaona I make sense. Wakanituma tena Kenyatta. Nikaenda Kenyatta nikapigwa picha, ilikuwa very costly, almost 30,000. Pigwa ile picha ndio nirudi tena Embu. Rudi Embu ndipo kusomewa ile report, niliambiwa mguu yangu imeharibika kabisa. So itabidi hii mguu ikatwe for the next life, eh.
Oh my God. And that time you're only 17.
Yeah. Yeah, I'm only 17 years, eh.
Yeah.
Sasa haikuwa na option, lakini ni mimi nilikuwa nimekataa juu nilikuwa nimeona sasa hii life ya umekatwa mguu, umekuwa physically challenged in a way, ilikuwa ngumu sana tena kwa adapt, eh.
I can imagine.
Sasa mimi nilikuwa nimeprefer afadhali ningekufa kuliko nianze kupitia hii shida yote.
So did you sink into depression, would you say?
Depression haikukuja sana, lakini nilikuwa na mawazo almost one week.
Yeah.
Lakini ili end up, ili nikuje kukubali kukatwa hii mguu.
Yeah.
Huyu mtu mmoja wangu mwenye alikuwa amekufa pale the first incident, mamake walikuwa wamekuja hospitali kuclear some bills. So walipokuja wakasikia mimi nimeambiwa nikatwe mguu, hata walifanya mamangu alie machozi juu hata mimi walifanya ni feel juu walisema afadhali hata mtoto wao angekatwa miguu yote mbili na akuwe uhai.
Na akuwe uhai. Na wewe uko hapo ukisema afadhali ungekufa.
Na mimi niko hapa afadhali ningekufa, na huyu ana prefer afadhali hata angekatwa miili wamuonange wapi. So hata sikutupa wakati. The following day mimi nilisign those documents.
Ukasema kateni hii mguu.
Nikasema nikateni hii mguu.
Yeah.
Sasa ile kitu ilinishtua ni kuwa ile mguu penye nilikuwa nienda nikatiwe, kwa nikatiwe mguu Lower the knee.
Ehe.
Lakini kutoka theater juu ni process ilitake almost 6 to 7 hours.
Yes.
Nilibidi nikatiwa mguu hapa.
Yeah.
Sasa nilipotoka hospitali sikukuwa na option ya kuuliza swali ama nini. I just sema, nilisemanga okay, mimi ni yule mtu naonanga kama hii kitu inanisumbua sitaweza kuihandle ama itaweza kuchange my life, inisumbuangi. Mimi just niachananga nayo.
Ni ukweli. Yeah.
Kutoka hapo nilikatwa mguu, nikakaa wiki 2. Hakuna kitu painful kama kukatwa mguu sasa. Juu unakuanga na ile mentality uko na bado ile mguu yako.
Na mguu, yeah.
Sasa unakutanga hata hiyo time umekatwa mguu, unaweza pata kidonda ingine kwa mguu bado. Juu unakutanga uko na ile sense ya kuwa unaweza amka anytime utoke kama unaenda msalani.
In your mind, make me understand this, Dennis.
Juu in your mind
You feel you still think you have the two legs, even though.
you still have the two legs. Yeah. Ile feeling ile sijui ni nini kwa mind, ile kitu ya kuadapt umekatwa mguu haikuangi imecome through.
So did you have to go through therapy to accept?
Yeah, there are a lot of therapies, a lot of unakuta daktari anakuwa hapo na wewe sometimes anakuambia usitoke ufanye nini hadi ikakuja nika catch up.
Yeah. Okay.
Sasa kutoka hapo nilipokaa nikata nikaa hospitali nilikaa wiki 2 nikaenda tena home. Then sasa nilikaa home almost 6 months. Sasa juu nilikuwa form 2 ilibidi tena nirudie the same class tena kule high school na maisha ikasonga. Hapo ndipo nilimaliza form 4. Siku perform, ilikuwa tu ile kusukumwa juu sasa nimeona life imechange. Then kutoka hapo nikakuja Nairobi after form 4. That is 20, I think 2013 2014. Nilipokuja Nairobi nilianzia kusoma computer packages.
Okay.
Nikafanya hizi mambo na electronics.
Okay.
Hizo nilifanya vizuri. Then kutoka hapo nilirudi tena nyumbani. Juu nikaa kwa cousin yangu, sikuwa nimerentiwa nyumba yangu tu personal.
Okay.
Sasa nilikuwa nataka nimpe space, ni kwanza nirudi home kwanza. Then kutoka hapo ndipo nilikam nikapata job ya petrol station.
Okay. As a petrol station attendant.
20 ya kuuza mafuta.
Aha. Uh-huh.
Nilikuja nikaanza hiyo job tena, nikaanza kuuza mafuta.
Uh-huh. Uh-huh.
That is 2017 2016.
Okay, so umemaliza form 4.
Yeah, nimemaliza form 4.
Okay.
Kaanza kuuza ile mafuta.
You have now your leg has been artificial leg.
Sasa niko na hii artificial leg. Yeah, juu sasa nilipokatwa mguu tena na nilienda nikaanzia process nikafanya harambee nikapata yeah.
Okay.
Na kuanga na miguu mbili kama hizi.
Okay. Okay.
Yeah. So sometimes huanga na exchange kulingana na venye ina na feel, eh.
Okay. I get you. Yeah.
I use all of them.
Yeah.
So now nilifika pale nikakuja nikaanza about ile job ya petrol station. Ya petrol station.
Got you.
Nikahustle, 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 nikahustle. Then siku moja 2018 tarehe 1 2018 date 1 2:55 am, eh. Nilikuwa nimeenda tu na hapo nyuma kulipisha parking ilikuwa pale juu tulikuwa tunapata kakitu usiku. Mimi kukuja mbele nilikutana na majamaa wawili walikuwa wamevaa kabuti na then wakavaa mamask.
Ah, oui.
Yeah, so mimi nikafikiria hawa watu wanataka mafuta ya taa juu hawakuwa na gari ama hawakuwa na bike.
Uh-huh.
See? So niwauliza mnataka niwasaidie mafuta ya taa? Waniambia hapana, sisi tunataka pesa. Sasa okay, ni pale tulikuwa tuna a lot of cash, eh.
Yes. Of course it's a gas station.
So yeah. So tulikuwa tuna a lot of cash.
Yeah.
Sasa ilibidi mimi niwaambie hakuna pesa na nikawaambia hatuna pesa. Sasa ile kitu ilifanya nione hawa watu wako serious, huyu jamaa mmoja alinitoleanga a gun. You see? Na sasa kunitolea kale ka pistol, kale ka gun kadogo, nione hii kitu ni serious. Hapo ndipo nilikuja mimi nikarudi on my pocket nikampea pesa.
Sasa ile pesa ulikuwa nayo ya kazi.
Yeah, yote tulikuwa tumehustle. Sasa mimi nilimpea.
Okay.
Yenye mimi nilikuwa nayo tulimjenga ile do.
Yeah. Yeah.
Then sasa ilikuwa 31st, ni kama sasa siku ya kufikisha mwaka ile sasa watu walikuwa wako over excited, watu wako mabarabara wamefikisha mwaka, vitu kama hizo.
Aha.
The environment was very busy. Sasa watu ile zile madakika walikuwa na space wanafanya hii kitu nayo alafu watoroke, hawaku make. Juu mimi kwanza tulibishana kiasi.
Nice.
So huyu jamaa ilibidi ani shoot.
Oh no.
Yeah, huyu jamaa ilibidi alikama akanishoot. Sasa kunishoot mimi huanga nashukuru God ajua kunishoot kwa kichwa, kwa tumbo. But alikuwa na target kunishoot tumbo lakini ile risasi haikuenda kwa tumbo.
Alikushoot wapi? Eh.
Iliingilia through my manhood, eh.
What?
Yeah, hapo ndipo iliingilia. Ilipoingia ilienda ika create shimo.
Okay. Slow down. You've been shot through your manhood.
Yeah. Yeah.
Imepita.
Yes.
Imecreate shimo on your manhood.
Yes.
And it goes to now your good leg.
Ienda kwa street hadi kwa hapa katikati ya mapanja.
Oh, now your good leg that you used to now really support you.
Yes. Yeah, saa yenye saa inapo support hii sasa.
Oh man.
Na ni Mungu juu I think ni God, because hiyo risasi ikuguza bone. Kama ingeguza bone sasa mimi ningekuwa natembea na wheelchair. Ama angenigonga kwa kichwa ama kwa tumbo ningekufa, ama kwa kifua ningekufa.
Kweli.
So now aliponishoot mimi niliona Nilifungua niona sijadu, niliona kwenye nimepigwa ile risasi na nilianza kubleed. So now kwanza kwa kupotelea safety yangu, mimi nilienda kwa store nikajificha. Then watu walipokuja juu walisikia ile ni za risasi, walikam. Then mimi nikatoka tena side ya mbele na nilikuwa nimepigia cousin yangu simu, nikamwambia nimeshutiwa. So ukipigwa na risasi usikiangi uchungu hapo hapo. You just bleed.
Ah, yeah. Because is it a shock you've gone through mpaka you can't even feel the pain?
Yeah. Yeah, yani umeshtuka. Yeah, you don't feel pain ukishutiwa na risasi.
Yeah.
Hata mwenye anaweza kuwa amewahi shutiwa na risasi and atakwambia ukishutiwa na risasi inanga pain. You just bleed. So mimi nili bleed. Nianza ku bleed, nika bleed. Then ilifika at a point sasa hiyo time nilikuja huko mbele juu wale watu walienda na watu wa nduthi juu mimi ni mtu relate vizuri na watu. Walipokuja nilitokea mbele, then niliangukanga. Nakumbuka niliangukanga, then I just lose my memory because nili bleed.
Sahi you have not called anybody to say, "Oh, this is a."
Nimepigia cousin yangu simu, ameniambia anakam, eh.
Ujapigia mwenye job?
Ashiki simu.
Ah, okay.
Hakuwa anashika simu. Sasa wenye tulikuwa tunafanya kazi na wao wameona venye kumeenda. So wale wasamaria wema walinichukua wakaenda hospitali ya kwanza. Na hospitali ya kwanza walikuwa very busy juu ilikuwa date one na bado hiyo ile kulikuwa na mambo mengine kama hayo ilikuwa yametendeka. So ya hospitali ya kwanza walinikataa, ya pili walinikataa. So ilibidi hiyo time cousin yangu alikam juu alikuwa na gari, akanipeleka Ruiru. Hospitali inaitwa Ruiru pale Ruiru. Tukaenda hapo. Kwenda pale walituambia kwanza tuandikiwe P3. Yeah, wewe singetengenezwa bila P3. Kaenda tena kwa polisi, kwa administration tukaandikiwa P3 vizuri. Tukarudi tena OC. Haikuwa inaonekana ni kama ni case serious, lakini wale wa Ruiru walipoangalia, waliona hii kitu ni serious sana. Wakaniambia hapana, either uchague Kiambu ama Thika level 5, eh. That is where my cousin alichoose tuenda Thika. Sasa ilikuwa kama saa 10 tulipofika ya asubuhi tulipoenda pale tukafika Thika, tukatendiwa vizuri, walinipea service.
Ya asubuhi sasa. Yeah.
Haikuwa ile shimo ya risasi ilikuwa inaonekana kama ni kitu kubwa.
Yeah.
Lakini my manhood na ile kidonda ilikuwa inaonekana, lakini ilikuwa inaonekana ni risasi. Watu wanadhani hizi vitu za natengeneza ngugu tu mtaani.
Yeah.
So ile risasi walipoenda wakanisafisha, wakanipea good service, first aid.
Risasi sasa iko bado kwa mguu. It's still inside your leg.
Sasa risasi iko kwa mguu. Yeah.
Aha. Hata sahi.
Sasa hata saa hii iko.
How now?
Acha na tunafika hapo. So nilipoenda walinipea first service, wakasema nipigwe picha.
Eh.
Nikapigwa picha ya kwanza, ya pili ikaonyeshana ni risasi.
Eh. Yeah. Uh-huh.
So sasa watu wetu walikuwa watu wa familia walikuwa wamesha come through. So walipoona ni risasi walisema lazima niende theater na lazima nitengeneze ile kidonda yote ya kwenye risasi imepitia. Unanielewa? So nilipoenda walisema wanataka kutafuta good surgeon. Sasa mimi nilikuwa na ile uoga ya kulose my left leg.
Oh yeah.
Unanielewa?
I can feel you.
Yeah, nilikuwa na uoga sana ya kulose my left leg. So niliwaambia kama hamna daktari qualified wa kufanya hiyo operation, afadhali mnirefer kwa hospitali yote, nitumie ile do niko nayo na ile mamangu iko nayo yote, ama venye tutafanya niende a safe surgery, a safe surgery, eh.
Sasa yeah.
That walinisikia wakaniandikia barua, then wakanituma Kenyatta.
Okay.
Nikaenda KNH the following day, juu nilienda kwa nyumba nikalala juu ya pain, na tena Kenyatta hiyo time kulikuwa na mashida ya madaktari.
Yeah.
Sasa tulisema hata tukienda Kenyatta usiku itakuwa tashwishi.
Sasa umeenda kwa nyumba. Just
Tumeenda home, yeah.
you have a bullet inside you.
I have a bullet inside.
You've been shot through your manhood to the other leg.
Manhood, yeah. Yes.
At this time, you're not feeling any pain?
There is a lot of pain, but nimepewa madawa za kukill pain.
Oh, so at least you've got painkiller.
Yeah, but bado na bleed.
Ah, okay.
Bleeding bado inaendelea, lakini si ile, ni ile tu damu kidogo.
Okay. Okay.
Yeah, kutoka pale tuliamkia Kenyatta 4 am asubuhi.
Yeah.
Tukaenda Kenyatta. Mungu ni Mungu juu nilienda hiyo day na nikakutana na madaktari wale wazuri, lakini walisema watatumia zile picha za Kenyatta.
Uh-huh.
Watatumia picha zao, watapiga picha zao.
You do another.
Yeah, sasa juu kule mambo ni very qualified, walitumia zinali sayo, waliniambia nipige picha ingine ili cost almost 40,000.
Yeah. Okay.
Yeah, nilienda picha ingine, nitakuonyesha hiyo picha hapo, uonyeshe huyu mwenye ana watch hii video ya kuprovia.
Yeah. Yes.
So nilipoenda walinipiga ile picha, then waliponipiga ile picha walisema all my manhood imeharibika.
What?
Yes, kuna kitu ningefanya.
And at this time, how old are you?
I'm just around 20, 22.
Married or not married at that time?
Unmarried. Sikuwa nimeoa.
Sasa you are not married.
Yeah. Now the biggest problem na ile picha ilisema I could not erect.
Did that thing bother you as a young man? I'm only trying to put myself in your shoes.
To me it bothered me, it bothered me from the time I was shot.
I'm thinking, you are a young man.
Kutoka hiyo time nilipigwa risasi ndio hata na cousin yangu niko nawauliza, Nitawahi rudi form tena kweli?
Eh.
Unanielewa sasa nimeona hii life.
Yeah. You're just starting life as a young man.
Yeah, unanielewa?
Yeah.
Niliona hii mambo ya familia nini nini haita work out vizuri.
Yeah.
Nikaona acha nivumilie.
Yes.
Hiyo time sasa hii picha, kuna picha zingine hapa.
Yeah. Yeah.
Hii picha, hii ni picha.
Yeah.
Na ukiangalia vizuri, this is my manhood vizuri.
Okay. Yeah.
Hii picha imepigiwa Thika level 5. Hapa hii ni risasi. This yeah, hii ni risasi.
Oh, now the other leg. Yeah.
Unaona, umeiona?
Yeah.
Hii risasi ndio ili affect sasa kutoka my manhood. Na ukiangalia vizuri kuna particles huku kote. Sijui kama unaweza ishika vizuri uonyeshe mtazamaji wako.
Yeah. I don't know whether you're able to capture this with the camera.
Yeah.
Awesome.
Yeah. Ni hivyo.
Wow. Thank you for coming with this, by the way.
Yeah. Sasa hii ni ya risasi.
Yeah.
Then sasa hii ni ile picha nilipigwa Kenyatta.
Yeah. Okay.
Hii picha, hii ni ya Kenyatta sasa.
Okay.
Hii ni almost 40,000.
Yeah.
Na ni picha iko na mambo mingi sana eh.
Uh-huh.
Na kama utaizoom vizuri, utaona ni picha yangu na utaona imeandikwa penetrario what, scrotal what.
Yeah. Yeah.
You see?
Yeah. Gunshot on wow.
Yeah, hii yote ni picha, all of this, hii yote.
Yeah.
Na hii yote haielezei kitu ingine, inaelezea all my manhood.
Yeah.
Well, the way
Now, see, that's where I want to hear.
it was affected, right?
Dennis, I really want you to make me and whoever is watching understand what you're going through that time. I can just imagine what was going through your mind at that time.
What was going through my mind ni kuwa niliona nimepoteza another part of my body. Kama venye nilipoteza my right leg, eh?
Yeah.
Niliona sasa my manhood imeenda. I can't even have sex, I can't even date.
Yeah. Yeah. You are only young.
Now sasa nimebaki tu just existing as a man, eh?
What did that do to you?
Ilini affect sana. But ile kitu ilikuwa bahati na ile kitu mimi sikujua, nilipopigwa hii picha, Kenyatta kuna madaktari qualified sana. So waliamua watatengeneza all my manhood because shida ilikuwa kuerect.
Got you.
Unanielewa? Mimi singeenda na dem ama msichana on this hii maneno eh.
Yes. I get you. Yes, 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 yes.
So niliona acha tu nitengenezwe. Sasa nilienda pale nikapigwa picha nikapelekwa kwa vitu nini. Then sasa ile singeweza tena kupass my urine, singeweza kukojoa. Because sasa ile mishiba yote, yeah, ile mishiba yote imekuwa affected.
So two things. Yeah. Yeah. So you can't get election and you can't even go to pee.
Siwezi kojoa, yeah. Ile mshiba ya kukojoa sasa after Kenyatta kusema, walisema iko na shida.
Yeah.
So ilibidi waniweke ile pipe.
Oh, wow.
Kuna ile bag, ile sijui walinibika catheter.
A catheter. Yeah.
Kuweka hiyo kitu ni very painful eh.
I know.
Juu hata hakuna shida na unadungwa. Nikawekwa ile catheter, then nikaanzia process. Mungu alikam through nikapata a surgeon. Waliniona hii state ni emergency, walipata watu wenye wa kunifanya surgery hiyo usiku. The same same day, the same day nilienda hiyo Kenyatta.
Mm-hmm. Yeah.
Walipata surgeon. Alikuwa anaitwa Mukami from Nyeri na wengine walikuwa wanataka kama 12 12 12.
Yeah. May God bless you, Dr. Mukami.
Yeah. Sasa hiyo day ile surgery nilienda saa 3 usiku. Hao cousin wangu, family members waliambiwa waende home. Juu ilikuwa ili take almost 10 hours. Juu niliingia saa 3, nilikuwa natoka asubuhi 6. Yeah, ilikuwa tu operation peke yake. Saa 3 jioni nilikuwa natoka saa yeah.
Yeah. 10 hours of operation.
Yeah, nilikuwa natoka 10 10 6, nilikuwa natoka 6 am, from 9 pm to 6 asubuhi.
Yeah.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ile surgery. Okay, hiyo ndio painful pain yenye nimewahi kuwa nayo kwa maisha yangu.
In your life ever, yeah.
Hakuna kitu hata ya mguu haijawahi ni feel. Kama hii ingine sasa.
Hata kukatwa mguu iko.
Hiyo siku feel. Lakini hii ingine pain ingine ni kitu ilifanya ni feel out of pain eh.
Wow. Yeah. Yeah.
Sasa nilipoenda pale theater nilifanyiwa surgery na ile surgery ilikuwa very successful. Waliamua wataosha ile kidonda yote na watoe ile particles zote. That is what they did na surgery ilikuwa very safe. Na walirudisha ile formation ya erection, walirudisha vizuri.
So you are now can actually enjoy that part of life.
Yeah, right now I can enjoy.
Yeah.
Sasa lakini sasa ile nilipotoka theater nilikuwa na pain nyingine kubwa sana. Because sasa unaona pale ulikuwa under mandawa, ulikuwa under mandawa. Sasa ile mandawa imeanza kutoka kwa mwili, sasa umeanza kuachwa ni wewe. I think that is the biggest pain nimewahi kuwa nayo kwa my life eh.
Ni ukweli. Ulikuwa unachukua narcotic zile zina suppress your pain, sasa una.
Yeah. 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 I hope unaweza understand ukachunwa hapa na mtu huwezi feel pain.
Yeah. Yeah.
But ukichunwa kwa mapanja na mtu kuna kale ka pain utasikia.
Ka different.
Sasa jaribu kuimagine ile pain mimi nilikuwa nasikia my manhood. Imeenda through surgeries. Imekatakatwa. Sasa mimi nilipoona ile kidonda nilishtuka sana. Nishindwa wa.
Juu imekatakatwa so many parts, eh? Lakini Mungu ni mwema. Nilikuja nilikuwa na kama daktari walikuwa wanani attend after 30 seconds, 30 minutes daktari, 1 hour daktari. Then walikuwa wameona nimekuwa na negative attitude, eh? So walikuwa wananipea guidance and counseling nini nini. Lakini after 3 days ile kidonda ilikuja ikafunguliwa. My friend. Unaelewa kidonda sasa imefanyiwa surgery, imeshonwa and it is your private part.
I can imagine. Yes.
Lakini Mungu ni mzuri juu that surgery it was very safe.
And successful.
Nilianzia na successful. Nilianzia tena kuerect after some few days, 4 to 5 days.
Yeah.
That was the target of the surgery.
Now, how do they test that? Just for the fun of it.
You know, it is me now, yeah?
How do they test that you still now can?
You know, as a man, as a man, there are those biological things. Kuna zile mambo biological as a man unafaa kufanya.
Yeah. Yeah.
Ukiamka asubuhi, you should erect.
Ah, ukiamka asubuhi, aha.
Unaelewa, ukifanya nini, you have those thinking.
So you started
Yeah, nilianza kuamka pole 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 pole.
being normal again.
Yeah, ilianza kurudi normal, nikaanza kuerect.
Yeah.
Nikasema I thank you Lord, eh.
Thank you, Lord. Yeah.
Nikashukuru Mungu na nikaanza kupewa madawa na nilikaa huko almost one month.
Yeah.
Then nikareleasiwa tena.
Okay. Ehe. Na sasa hii time unatuambia hii yote umefanya operation on your private area.
Nikanunua madawa. Yeah.
Na lakini hii kitu pistol hii iko bado ndani yako.
Yeah, bullet walisema yeah.
Bullet, oh, inaitangwa bullet, not pistol. Pistol is, unaona hata sijui story za gun.
Ah, ni ile risasi inaitwa bullet, eh?
Bullet ni ile inaitwa bullet, hiyo imeshutiwa, si ndio?
Eh, ina release.
So this time hii bullet is still inside your leg.
Yeah, iko kwa mguu yangu. Sasa walisema badala wafanya surgery mbili, wafanye ile ya manhood na wafanye hii nyingine yote. Waliona nitakuwa na vidonda mbili at the same time. Na ile bullet iko imegusa the bone. Juu ingegusa bone ingekuwa another case.
True.
Sasa wakasema juu iko safe, iko kwa nyama, acha ikae kwa nyama. Juu ya effect itakuwa another process.
Juu kuitoa sasa ni shida ingine.
Sasa walisema acha ile bullet ikae kwa mguu.
Ah. Na haikusu, there's no pain, nothing.
Inisumbuangi, ah, hakuna ka pain.
Yani, can you feel it when you touch it?
You can't feel it because ni kama ilienda kwa nyama kabisa. Juu iko katikati ya nini, so you can't feel it.
Ah.
Yeah, you can't feel it.
Yeah. You can't even know it's there.
Yeah, lakini sasa ni ile shida tu ya kusikianga tu ya mguu time ya season ya baridi, unakuta hiyo mguu inasikianga a lot of cold.
Yeah. Inakuwa stiff.
Inashikana. Yeah, huwezi okay, tunaweza kaa hapa nisikie ile baridi imekam ama ile kitu imekam na inabidi naipea kama 3 minutes, 4 minutes, mguu kwanza inaachilia.
Yeah.
Yeah.
Ah. So now, what do you do to keep healthy, you know? Do you exercise? How do you maintain? Okay, one leg.
The advantage with me is that mi ni mtu nilikuwa na hustle kitambo. Nilikuwa nafanya hizi kazi za mikokoteni zile za home na mang'ombe na nini. So mimi ni mtu nilikuwa nafanya tizi sana. Juu hata hiyo time nilipewa hii mguu si ukaa more than week sija adapt. Na ukiona watu wengi wanatumia artificial leg, wanaendanga tu na zile miti hadi wa leo.
Yeah.
Mimi kutoka hiyo time nilitupa miti 2014 ama ilikuwa 20 2010.
Yeah.
Sijaitumia mti.
Una walk to bila support.
I just walk. I just bila support. I just walk.
So would you say that was because your mind was so strong?
Yeah. My mind was so strong.
You accepted your fate?
I accepted.
First you were on denial. I'm assuming first you went through denial.
Yeah. I was on denial because even you find out that even the time you go home from the accident, so many people come just to confirm what has happened to you.
Yeah.
They don't come to mourn with you. They come to look what has happened.
Yeah. Just true.
You see? But now if you have a good mentality, you just say let them watch na watachoka.
Na sasa wacha nikuulize, have you found somebody who loved Dennis as this Dennis now with even an extra friend in his leg, Dennis who displayed all his manhood to all of us to see?
Ah, Dennis, I'm a man who
Did you find somebody who said, "I don't care what he's gone through, this is my man"?
no. Okay. I'll tell you this, eh? I've never been rejected anywhere. Sijawahi rejectiwa na mtu yote. But hii story yangu nimeanza kuipeana 2020 date 2020 September.
Yes.
Ni watu wameanza kunijua.
Yeah.
Because I think kuna kitu Mungu put kwa mwili yako ama kuna kitu Mungu kupea, unakuwa testimony kwa watu wengine, una inspire watu, unawapea nguvu, unanielewa?
Yes. Yeah. Yeah.
Because hiyo time mimi nipite hii mambo yote nilikuwa naona kama Mungu ameniachilia.
Oh.
Little did I know nitakuja ku inspire mtu, itakuwa ni blessings kwangu. So I take it very positive.
Yes.
So now mimi mambo ya kukatia na life, mi we handle the way people handle. Okay, I handle my life as a man.
The moment. Yeah. So do you have a girlfriend?
Right now I don't have a girlfriend, but the past 1.5 years back, mi nilikuwa nimeoa.
No. Yeah. How? You even got out of all this and got married.
Yeah, I had married. Yes, I got of all this, nilianzia tena life na nikasema you can't change this, na nikapata dem.
Dennis. Yeah.
Nikaoa, tulikaa na yeye 1.5 years.
Ni dem mimi hupenda sana, ni just that niliona hatuwezi tena kama kuishi pamoja juu ya some differences zenye niliona ni ngumu sana tuishi.
Yeah.
But ni dem alikuwa, juu mimi sikuwa kazi, ni dem alikuwa amejitolea sana tuishi. Ni dem alikuwa anaenda kazi, anakaa, ana provide rent juu mimi sina job, ana provide rent, ana provide food. So it's a lady I value till today.
Alikupenda tu hivyo.
Yeah, alinipenda but ilisha.
Yeah.
Pia lakini mimi humuongelesha hadi wa leo, wanga tunaongea but si sana.
Yeah.
But it's something which I'm planning. Nikipata kazi, nipate good nini, good life. I'm coming to marry.
You will pay back.
That is not a Yes, I'm going to marry.
You're going to marry her. So would you say problem came because you're not working, you're not providing? Is that what created the Yeah.
The biggest even that was not the biggest major problem, but there was another problem.
Which was?
I can't say it because I don't like painting people on the bad negative.
Okay. Very true. And you shouldn't say something that you do not want to be in public.
Eh? Yeah. No. Because she, out of all what a person can do to you, either good or bad, all the most bad things, just choose the one thing which someone has ever done to you good.
A good, you concentrate to look at the good, yes.
Chagua tu kitu kimoja. Unajua watu wengi sana wanakuanga na ile mentality, mtu amekufanyia mambo mingi mazuri na mabaya, lakini unachukua ile mabaya unampaint nayo.
So what I hear from you, you have sort of, you're a very forgiving person because you forgive the person, or that shot you.
I forgive. I don't hold grudges. Yeah.
You forgive, you forgot about the accident that took your leg.
I forgive. I forgive. Yeah. You know, the good thing with me, I will even tell you today. Mimi ni yule mtu kama sasa I have 10 years of artificial leg and I don't think about it. Mimi naona ni kama tunafanana na kila mtu. Because venye unajichukulia ndivyo watu watakuchukulia.
Very true.
Ukichukua hii kitu ni baya sana, ni negative sign, utapata depression. Utapata nini? Utaanza kufikiria, then you just die.
So what is the biggest lesson, Dennis, would you say all these that you've gone through have taught you?
The biggest lesson ni amini kuna God. Hiyo ni kitu ya kwanza.
There is a God.
Lakini unajua watu wengine sana huamini lazima uende church ili uamini kuna God. Lakini kwa unaamini wewe binafsi kuna Mungu.
Have a relationship with God, personal relationship.
With God. Because mimi siendangi church. But mimi niko na watu ni motivate. Lakini sinanga mtu personal mwenye mimi ongea na yeye. Mimi niko na watu kwa YouTube. Mimi husikiza ma YouTube sana. Nasikiza mtu kama Joel Osteen. Watu kama RB. Yaani huyo mtu anakuonyesha the real life, the real good thing.
Okay. Yeah.
Yaani anakuonyesha facts za life on the essence.
So your mentor are more not even people you know.
No. No.
I just like to stop you there for a minute for the person listening to us, because some of you are seated down there waiting for somebody to come and be your mentor. He just said his mentor is not even somebody he knew. They've never met. Joel Osteen is his mentor. So find somebody who can become a mentor. When you feel down, when you feel depressed, don't wait for somebody to just come and pat you and say, it is well, it is well, it is well.
Yeah.
Go to God, pray God. And I am so inspired. I don't know about you, but I'm really inspired by this young man, a man who's been shot, a man who's been involved in an accident, that he lost his leg. He almost lost his manhood. Can you imagine that at a young age, right? And he's still here studying, giving you a testimony that there is a God who saves life, and giving you a testimony like you can survive with one leg. And what is your excuse? Imagine kuna mayouth wengine hapo wanashindanga tu wamelala ati oh, unagojea ati gava ikusaidie, serikali saidia. There's a gentleman here with no leg, yeah, with a bullet still in his leg, and he's here still saying that he is studying. So Dennis, your story is very inspiring. But for those who are listening right now, what would you want them to get from this? And how would you want them to support you in any way if you need support? I don't know. Why did you decide to do this interview? And what would you want these people to get from this? Because me, I'm already inspired.
One thing, I always say, I always like telling people that disability is not inability.
Yeah.
Then ile kitu unaona inakusumbua sana, acha isikuwa affect in your mind. That's why unaona watu wengi sana wanakufa na depression.
Because they start in the mind.
Yeah, hata nitakwambia kitu, mimi venye nimefika saa hii niko na watu 10. I have 10 friends. I have 10 friends, 4 classmates wamekufa wakiniacha na road accidents.
Oh, yeah.
That's why nasemanga kuna kitu God ameniwekea in my future yenye juu watu wengi sana hupata accident na nduthi wanakufa.
You have a purpose.
You have a purpose in this world.
And you still haven't.
Na kila mtu wako hapa anajua anafaa kuwa na purpose.
We are all here for a reason.
As long as you are breathing, as long as you are breathing, you are in good health.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu wengine sana unaonanga wanapitia challenges mingi sana, but they give them space.
Yeah. Yes.
You see?
Yeah.
So I always say that Thank God wherever you are and who you are. Na usiringie mtu. And never ignore anybody. You may never know the kind of person you are ignoring. Eh?
True.
Then never judge people because of their physical appearance.
Because of their disability in any way.
So many people think that having disability is just having an artificial leg. Mtu ana mikono na nini. But even you, you have your own scar inside you.
Very true.
You see?
Very true.
Everybody is having a scar.
Yeah.
You might see me as I'm using a prosthetic leg. Uone kama ni big deal. Kwangu si big deal. Lakini wewe uko na kidonda kingine on your chest. You have a scar on your chest. Yenye sisi ukivaa nguo kama hii, hatuionangi, hatuionangi, lakini wewe inakusumbuanga vibaya sana.
Inakudepress. Yes. Ni ukweli. Ni ukweli.
So acha watu wasikuwe wale watu wa kuonanga ati kwa watu walemavu wa ABCD. Unaelewa? Jua pia wewe uko na kitu una go through.
We all have our own sort of quirks.
Yes.
We lack in one way or another.
Then
Yeah.
you should know that anything can happen to you.
To it, you were one time having both legs.
Yes. I was having both legs.
You were working, minding your own business.
Yes.
Somebody came and shot you.
Yeah.
So you didn't go to work planning, leo ndio ile siku, I'll wait for somebody to come and shoot.
No. No.
It just happened and can happen to any of us.
I'll even say this mostly in terms of ladies. Eh?
Yeah.
There are so many ladies who think that their life, maisha yao iko very perfect. So you might find that una date them, lakini anaona uko na shida ya mguu, yeye anasahau pia anaweza pata ile injury.
Got you.
Do you think that unaweza taka watu kukubali? Unaweza penda watu wa old?
Wakukubali, they take you the way you were and love you for you, because Dennis is not just your leg.
Yes. Yes. Not my leg. I have so many things I do. Mi huongea na watu wengi sana. Mi hata niko na marafiki uniambia, mi huenda ku give up na kufikiria.
Oh, yeah.
Unanielewa? Na kufikiria una ile condition huko bado unajaribu kuwasiwasi, unajaribu kufanya nini? At least anaona huyu mtu anaamka, ana refresh tena.
Yeah.
Because this one is a matter of acceptance.
True.
Na kukubali na kujua anything can happen to anybody.
Very true.
Don't think that you are perfect.
Yeah.
Yeah.
Don't think, you guys, did you hear that? Remember this. This too can happen to anybody, to any of us. Every day we wake up, every day we wake up is a blessing. Just getting up every day and you go to work and you go back home, nothing bad has happened to you already.
Yeah.
That's a blessing by itself. Si ndio? It's a gift.
Yeah, it's a blessing. It's a blessing.
Because hata Dennis hakuwa anajua siku moja ataenda kazini na ajipate ako kwa hii shida, si ndio?
Yeah.
So Dennis, so now how are you surviving? Are you working? What have you been doing?
I've not been working, but
Yeah, you said that you've been like this for 10 years.
yeah, I have 10 years to enjoy my prosthetic leg and 4 years living with a bullet on my left leg.
Yeah. Wow.
And even to, by the way, nirudi nyuma kidogo, mimi yule msichana nilikuwa nimeoa hajui story yangu ya manhood and the rest.
Yeah.
Nilikuwa nimewahi tu mkatia just a few stories, a few points, but hajui hii story because
Uko unataka.
ni kitu nilirudi normal kabisa.
Oh, so you can't even tell there was anything done.
You can't even tell there is anything. You can't tell that there is anything.
That is good news.
Yeah. No, you can't tell unless nikwambie.
Mm. Yeah.
Unless nikwambie nimewahi pitia, nimewahi pitia.
Yes, I get you.
Unaona mambo kama hayo?
I get you. Yeah.
Yeah. So right now mimi nimekuwa jobless for a long period, but me to shukuru God because Mungu tumia njia zake kufanya mambo zake, because kama venye nilikuwa nimekuambia, nime survive the first accident ya losing the leg.
Yeah. Yeah.
I have 10 years.
Got you. Got you.
Niko na bullet for 4 years.
Yes.
Then hii time ya COVID mi sikuwa na work. Sikuwa nafanya kazi. Ni mko in tu Nairobi. Bado najaribu hapa pale hapa pale. But mimi ni mtu najua maybe ku drive gari lakini sijapata driving license. Nang'ang'ana kupata a driving license. I know how to drive an automatic car. I can do it very well. Ndio kitu yenye nimekam kunotice naweza fanya. So nikapata mtu anaweza ni hold mkono anitoe anishike nipate kitu kama DL ama nipate kazi yenye naweza fanya at least niweze kujicover, niweze sasa kupata my own income. It can be a blessing to even to yeah.
So you, I like that in you. So you're not looking for handout. You're more looking for nipatieni kazi, nifanye kazi, nichape kazi, I take care of myself.
Nipe kazi nifanye. Yeah.
I want to work.
Yeah.
I'm a young man. I'm still full of energy.
Ama yeah.
I want to work and earn. So what kind of job are you looking?
You know.
Looking in that camera, please talk to that person who is watching us now and perhaps have opportunity. Some of them have their own businesses. Some of them, how would you want them to support you? What kind of jobs are you? Now talk to that person and tell them what kind of job you're looking for.
I would like a job like nimefanya hizi ma computer packages. I've done things to do with the computers.
Okay. Okay.
Tena nikapata kitu kama driving license, mtu anaweza nipea kazi ya ku drive gari.
Yeah.
Such kind of stuff, eh?
Yeah.
Ama kazi yote mtu anaweza ona anaweza fanya, borake ni sikuwe ni kazi inasimama sana, it can be a blessing too.
Yeah. So you can even be a cashier because you are seated down.
Yeah, because I'm sitting down.
It's nothing wrong with your brain. The brain is working well.
Yeah, brain yangu iko sawa, kila kitu iko sawa.
Mahesabu uko sawa.
Hizo zote tutafanya.
So kazi ya cashier where you are seated down, you okay.
Hiyo tutafanya. Yeah.
Okay.
But nakuanga na shida moja ya cold seasons. One time unaweza kuambia sitakuja kufanya anything because ya cold seasons.
So if somebody give you job, they need to give you job in understanding that, you know, yeah, sometimes when it's cold,
Yeah. But no, not all the time, eh? Sometimes. Sometimes. Kuna time unakutanga hii mguu sasa hii inani support ya left, mi hufeel baridi sana. So inakuanga sometimes napenda nataka tu kuspend maybe in my house. Yeah, just relax.
you just so do you think, when you say that you just want to spend in your house, is it because your leg is not moving the way it's supposed to, or yeah?
Yeah, unakuta sometimes unaweza kuta ile baridi na kuaffect like 10 times in a day.
Now, have you ever decided to seek help, like through like going to see a chiropractor, or physiotherapy to help with movement of your leg and yeah,
Even though you go there, wanakwambianga you do a lot of exercise.
yeah,
Unaniget?
at home yourself, yes, yeah,
At home kwenda mi utembea sana, lakini unakutanga tu unaenda tu unaambiwa nini kutembea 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 kutembea.
inakusaidia because when I look at you, you look healthy.
Yeah, lakini baridi ikikuja hakunanga option.
Yeah, inaingia sasa ndani ya mishipa and that's when, yeah, sasa you start having problem because of that.
Yeah, inaingia ndani ya mishipa sasa. Yeah. Yeah. Unakuta sometimes tu unakaa home, unaipea break.
Wow. Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow. I don't know about you who is watching this thing. I've been so inspired by this young man who is sitting there with a smile. And I still can't get over that he still have a bullet inside his leg, but he's gotten used to living with that. He doesn't even remember it's there anymore. Yani, did you hear that story? I hope it has inspired you. I mean, because what I've learned from this young man, don't use things that happen to you as excuse of not getting up in the morning and you still, so long as you are alive and still kicking, you still can do something with your life.
Yeah.
He just said he believed God is not done with him. And that's why he's here today giving his testimony. So you who is watching, I'm going to give you his number. I'm going to put it right there on the bottom. If you feel like you want to be a blessing to this young man by either offering him a job, he said he does not want a handout. If you can give him a job, that's what you'd rather have and work for himself. But if you want to bless him, just because maybe you don't have a job that you can give to him, but you feel, hey, I want to bless that young man because like he said, he's looking for a job right now. For 4 years, he hasn't worked since he was shot. Imagine, this is a man, even after losing his leg, he decided, I'm still going to look for a job. I'm not going to be here and feel sorry about myself. I'm going to go look for a job. He was working in a gas station the day he got shot. And now he's here. No job because of the story that he just told us. And he's just looking for someone who can be touched by this and offer him a job. I'm so touched by his story. So please, if it touched you like it touched me, his number is there. Call him, text him, send him something if that's what you want to do. And more importantly, if you have a company that he can work for you, you heard him, he told you what he can do. Please, please, let's, this year, for those who've been following me, I've been saying this is our year that we are changing, that we are working on us. This is the year we're going to support each other. This is the year of holding each other hands, because COVID have taught us something that we do not, for sure we've had it so many times, but we took it for granted. We do not know about tomorrow. We know, we are not even sure about what will happen the next. Are they going to shut the whole world again? You know? So if God has blessed you to be a blessing in any way in someone's life, that's why I am doing this guy. Be a blessing. Give somebody a hug anytime you have, if that's what they need. If somebody need money and you have money, God has blessed you with more than you need. Please be a blessing. God will expand your territory. He is going to expand your boundaries. If you have a job that you can give somebody like Dennis to do for you, to work for you, Please bless this young man. Let's all try and help each other. This 2022, we lift each other. Nobody is being left behind. We lift each other. That's why you guys, this channel, normally I came and talk to you about, because you know I treat skin. I'm a medical esthetician. I talk to you about treatments and stuff. But now I've decided to also bring you other stories like this because I want to be part of the solution. I want to be part of solving problems, both to our young people, to old, to anybody, just do your little part. Imagine if everybody just do their little part in this world, it'll be a better place to live in. We are going to be okay because, like he said, he said it, not me. We all have our own disability. His might be a leg. Yours could be mental. Yours could be just ujipendi for no good reason. Imagine. So please, let's hold each other hands. Dennis, your last word, please, as we close.
Yes.
And thank you very much for coming today.
My last word.
Your last word, what do you talk?
Eh?
I want you to talk to that youth of your age that is sitting there right now. They finish school, they've no work. What would you say to them? What is the one thing you would encourage them? Or somebody who's sick. Right now, as we are doing this video, there could be somebody who was involved in an accident and they've lost their leg. Right now, as we're seated here, there could be somebody who got shot last night and they're in the hospital and they watch this and they're like, oh my God, I can.
Yeah.
What would you tell that person
Okay, I'll first start by saying in my life, having a parent or people, anybody who catches you a hand is something which is very important.
who is holding your hands?
Yeah, because if anakushika mkono, because kama sasa isipokuwa ni mamangu alinishika mkono na mtu kama wakazini yangu na marafiki, singekuwa penye niko.
Anakushika mkono.
So ni watu mimi usalute sana na watu mimi napenda sana.
Ni ukweli. So respect family.
Yeah, I owe my family a lot, by the way.
Yeah.
Because hao watu ukuwa na mzazi amekuhuru the first accident, the second scenario, na bado sasa hivi bado mnasaidiana na yeye, it's not a easy something, yeah?
Ma'am, if you're watching this, God bless you.
Yeah.
God bless you for being an example to all of us what a good mother is. You've been such a good mother to this gentleman.
Yeah.
Continue, Dennis.
To any youth who is seated there outside, as long as you are breathing, try to do anything. Because like now me, I always live on a disadvantage. Siwezi enda mjengo na siwezi endesha bike tena.
Ni ukweli.
Sasa ndio maana naona nataka kuendesha gari. Kitu yenye mimi niko na ability. Unakuta youth wengi sana siku hizi wanakuwa influenced na another youth. I will tell you something about me. And si ati same ni sina marafiki wa rika yao. I don't work with people of my age mates.
No? Kwa nini?
No, I don't. Because utanitupa.
Wow. That's how you feel.
No, I don't. I don't.
So your friends are more mature than you.
I work with more mature people.
And
Yeah. Mtu nitakaa na yeye chini aniambie ukweli. No matter how uncomfortable the truth is, ataniambia ukweli.
somebody you can pick their brain. They can add value in your life.
Yes. Yeah. Because again, unaona mimi nikitembea na watu wa rika yangu, tutatupana. Tuko tu maisha ya starehe.
Wow. Are you listening, you youth?
Unanielewa?
Find somebody who is older than you, not just your age mate. People you can learn from.
Yeah. Yeah, people with experience.
Yes.
Atakwambia life inaendanga hivi.
Yeah, wanakuambia ukweli.
Wanakuambia ukweli no matter how uncomfortable it is.
Yeah.
Kuambia ukweli wanga inauma. Lakini mtu atakwambia ukweli ikuume, lakini utala you learn from it.
You learn from it and it add value in your life.
Yeah. Then unakuta, I always tell you this way. If you get a chance of a job, ukipata chance ya kazi, the way you work the first day unapeangwa kazi, uwanga ukatai kwenda kazi. The first day ukipewa tu leta hivi umeenda kazi, ama umepewa job.
Ni ukweli. Yes. Yes.
Work like the first day you always work. You are the job.
I have a thing that I always say. Integrity is what you do when nobody's watching.
Yeah. Right.
So do not work hard in front of my face to impress me.
No. Yeah.
But what are you doing when your boss is not watching?
That is it.
When nobody is watching you, who are you?
Yeah.
Who is Dennis? When nobody is watching, you get?
Yeah. Yeah. Yeah.
That's what advice I would give youth.
Yeah.
Just because at, oh, nataka kazi na I want job, I want job. Ukipewa job, then you want to be paid for not working. You want to go and sit behind a desk, be on Facebook, be on, what is this thing you do?
Yeah. Yeah. No. My Twitter.
Instagram, TikTok, all of these, but you're not doing your job.
Yeah.
You're not going to succeed in life like that.
Yeah. You won't succeed.
I like that.
Because for you to chase your dreams, you have to sacrifice. Late nights, what, what. Na ndizo mimi natamani saa hii. Natamani kufika kwa nyumba yangu saa 4.
Juu ulikuwa una works.
Natamani kuamka saa 10 nikafanyie mtu kazi.
So that I can chase my dreams. I have so many dreams I have.
Yeah.
Tena nataka kusaidia watu wengine, naona kuna watu wako na shida hii dunia.
Wow.
Mimi hata sionangi ni kama niko na shida. But kuna watu wengine sana wanataka ku I always say this, eh? In this life we are all people wanakuanga kwa pulpit. Kila mtu ako kwa shimo.
Kweli.
But you always lack mtu akushika mkono akutoe kwa ile shimo akuweke kwa flat.
Akutoe tu.
There is a house which is in Dubai. Kuna nyumba iko pale Dubai. I know you can explore it. Hii nyumba ni it is the tallest building in this world.
Yes.
Na hiyo nyumba, ile kitu imefanya hiyo nyumba iwe very strong ni msingi yake.
The foundation. Yes.
Msingi yake.
Yes.
So the foundation is very strong. So ukipata mtu atakutoka kwa pulpit akuweke pahali, unless if you don't think utaweza kuendeleza your life.
So does that mean your parent gave you very good foundation of believing in yourself?
My mom has given even friends, even my cousins, my good friends.
They really encourage you.
Yeah, because venye mi hujichukulia ndivyo watu hunichukulia.
Yeah.
Because nikijichukulia watu wananichukia. I have very few friends, but true friends.
Do you have brothers and sisters?
Just one sister.
Oh, just one sister.
Just one sister.
Ah.
But my cousin, I always talk to him.
Your cousin, you talk so highly.
He's like my brother.
Yeah, exactly.
He's my brother because that is my brother.
He's taking you as his brother and you help each other.
That is my brother.
Yeah.
So naweza ambia fanya kazi kama venye unafanyanga the first day. Ukipewa kazi unakutanga the first day, hata unaweza chelewa uende home late. Try to chase your dreams. Na nyinyi watu wenye wako na opportunities, jaribu ni kuinua watu wenye unaona wako na potential ya kufanya kazi, because utaniinua leo na mimi niinue mwingine, mwingine ainue mwingine.
Kasi. Very true. It's called paying it forward. Si ndio?
Yeah. So
Mungu akikubariki na wewe pia unajaribu to be a, I believe you are blessed to be a blessing.
bariki. And let me tell you this just for free. You can have money, unaweza kuwa na pesa, manyumba mazuri na vitu mingi sana kwa hii dunia, but they are all useless. The moment utakuwa unaleiwa down in your coffin, hiyo siku utakufa. Ule utaulizwa ni nini uliacha umefanya kwa ile dunia.
Very true. What's your legacy?
Yes, your legacy. Na the best legacy ni ile time umesaidia another person to chase his or her own dreams.
Who did you impact? I like to put it this way. Some people are very poor. All they have is money.
Yeah. Yes.
They are very, very poor that all they think about and all they have is money.
Yeah. Yeah.
Because at the end of the day, you want to ask yourself, when I'm out of this world, did I change one person?
Yeah. Yeah.
Can somebody say my life is better because so and so lived?
Because of another. That is the point now.
When people are battling you, is there going to be somebody who will be saying, I am where I am today because of this person?
Yeah. Right.
I think we are in this world for that. Everybody has a reason, a purpose of why they are born.
Yeah. No,
Nobody was born as a mistake. We are all here for a reason.
no. Yes.
And I'm so happy that at your age, you actually know that.
Yeah. Yeah.
And I believe God is going to use you in a big way. I don't know how, but please keep that attitude.
Thank you very much. Thank you, thank you.
You have very good positive attitude towards life.
Yeah. Yeah.
And I pray that you're going to get a job. And one day you're going to call me and invite me to celebrate that now you're working and you're married and you have a family.
Yeah. That is it. That is it.
That's what I pray for you, yes?
That, yeah. Thank you, thank you.
And for you who are watching, thank you for staying this long with us. We really appreciate you. Please do not forget this young man. His name again is Dennis. We're going to put his details there on the bottom of this video. Reach out to him. Be a mentor. Be a mentor to this young man. You men who are out there, God has blessed you.
Right.
And I'm not just talking about money. Guys, sometimes we tell you, be help this young man, and you just think all you can give is money. I just said some people are very poor. All they have is money. So it's not just about money. Even encouraging him, just picking that phone call and encouraging this young man, God will bless you. Even to just, I don't know, whatever God will put in your heart. Send him an M-Pesa. For those in Kenya, ka M-Pesa, tuma. Hata kama utamtumia tu useme, leo deno tu. Nimesikia story yako na nikasema, wacha tu nikubuyie lunch. I'm sure he will bless you. God will bless you. You who can give him, imagine what this young man, what has made me do this interview. I'll tell you the truth. Because this young man told me that I want money. Hataki handout. Hataki pesa yangu. Peris, sitaki pesa yako. Nataka kazi. Nipe job. Nipe. I want to work. I want to earn a living. I do not want to be a charity case. I want to earn a living. So please, I'm sure even you, my friends who are watching, if there's a job you can offer this young man, please offer him. Let him prove you wrong that he can Go the extra mile to prove to you disability, it's not inability.
Inability. Right.
I think that's where we're going to leave you. Thank you so much. God bless you. God expand your boundaries. Remember, this has been the Positive Pitch 254, the channel that go above and beyond to bring you stories that inspire you, that add value to you, all over Kenya. We're going to go all over Kenya here, and outside Kenya, bringing you content that will bless your heart. Thank you very much. God bless you. Until next time. Bye.